WHO imesema kuongezeka kwa vifo kunalingana na ukosefu sugu wa chanjo, kuenea kwa aina mpya ya virusi vya Delta vinavyoambukiza kwa kasi ambavyo sasa vimegundulika katika nchi 21 za Afrika, pamoja na watu kuchoshwa na hatua za kuzuia maambukizi. Kando, baada ya mkutano na Benki ya Dunia jana, viongozi wa Afrika waliomba dola bilioni 100 katika ahadi za msaada wa kifedha mwishoni mwa mwaka kusaidia nchi zao kupata nafuu ya kujikwamua kwenye janga la COVID. Bado kuna mengi ya kufanya kumaliza mzozo huu, amesema Rais wa Ivory Coast Alassane Ouattara ambaye alifungua mkutano huo wa Abidjan.
Beaucoup reste encore à faire pour surmonter cette crise.
Bado kuna mengi ya kufanya kumaliza mzozo huu ambao kama tunavyoona siku hizi limekuwa tatizo la ulimwengu lenye mizunguko kadhaa. Hakika chini ya 3% ya raia wote wa Afrika ndio wamepokea dozi ya kwanza ya chanjo ikilinganishwa na asilimia 54 Marekani na Umoja wa Ulaya.
Musa Faki Mahamat, mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika, ametoa wito wa msaada wa kurekebisha deni la nchi za Afrika zilizo kwenye matatizo ambazo zinakabiliwa na mahitaji ya haraka ya pesa taslimu za kununua chanjo na kuweka misingi ya kufufua uchumi.
Nous ne nous lasserons jamais.
Hatutachoka kamwe kuomba marekebisho ya haraka ya deni yakiambatana na sera mbadala ambayo inakwenda zaidi ya haki maalum ili kupunguza haja ya haraka ya pesa taslim kwa ajili ya ununuzi wa chanjo na kuweka misingi ya kufufua uchumi.
Mwenyekiti wa Umoja wa Afrika amesema janga la COVID lilipelekea ukosefu wa ajira kuongezeka barani Afrika, ambapo kati ya watu milioni 25 na milioni 30 walipoteza ajira, huku wengine milioni 40 wakijikuta kwenye hali mbaya ya umaskini. Mkutano huo uliitishwa kujadili msaada wa Benki ya Dunia kwa nchi za Afrika katika miaka mitatu ijayo. Nicolas Kazadi, waziri wa fedha wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akizungumza kwa niaba ya nchi za Afrika, ameziomba nchi fadhili kutekeleza ahadi zao.
B. Exhortons les donateurs.
Tunawasihi wafadhili wa taasisi ya IDA kuunga mkono mpango kabambe wa kuongeza uwezo wa IDA ili kukusanya dola bilioni 100 ifikapo mwisho wa mwaka 2021 kufikia malengo yaliyowekwa katika taarifa hii.
Mazungumzo hayo yalisogezwa mbele kwa mwaka mmoja kusaidia nchi maskini kukabiliana na athari za janga la korona. Katika miaka mitatu iliyopita, taasisi ya fedha ya Benki ya Dunia IDA ilitenga dola bilioni 22 kila mwaka kwa wastani. Kati ya nchi 76 zilizofaidika na msaada huo wa IDA, 39 ziko Afrika. Mwezi Mei, jumuiya ya kimataifa iliahidi katika mkutano mjini Paris kuisaidia Afrika kupambana na janga la korona, lakini haikutangaza kiwango cha pesa itakazotoa. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.